Karibu katika simulizi mpya iitwayo Maisha ni Fumbo. Mtunzi na msimuliaji ni John Donatus. Kwa namba za simu waweza kumpata kwa namba ya 0757 65 155. Unaweza ukampata kwa namba ya WhatsApp, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Karibu katika simulizi hii ya kusikitisha. Simulizi Maisha ni Fumbo. Nilipofungua uso wangu sikuwa na kumbukumbu yoyote, sikuweza kutambua eneo nilipokuwa nimelala. Sikuweza kuinua shingo langu ili niweze kutambua mahali nilipokuwa. Miguu ilikuwa mizito kama vile nilikuwa nimeangukiwa na kontena kubwa. Sikuwa na kumbukumbu yoyote. Wakati najaribu kuangaza macho yangu, sauti ilisikika. Daktari, naona amefungua macho. Sauti ile sikuweza kuitambua wala sikuweza kumwona aliyekuwa akitoa taarifa ile kwa daktari, maana shingo langu ilikuwa limelalia upande wa pili. Nilipotazama pembeni nikaona dripu, ndipo nikakohoa na kutoa sauti ya kuomba maji. Mara niliposikia tambo za hatua kuelekea pale nilipokuwa nimelala, ghafla nimeona mwanamke, japo sikumjua mpenzi msikilizaji. Mwanangu Joyce, ni wewe? Alisema huku akisogeza bilauri ya maji karibu na mdomo wangu. Sikumjibu maana sikutambua, yaani sikuwa na kumbukumbu. Kumbe alikuwa ni mama yangu mzazi. Baadaye nilihamishiwa chumba kingine ambacho kilikuwa ni tofauti na kile cha awali. Kumbe chumba cha awali ama chumba cha kwanza kilikuwa chumba cha wagonjwa mahututi. Hii nilitambua baada ya kuona ama baada ya kuanza kurejesha kumbukumbu. Baada ya muda nilifanyiwa upasuaji wa miguu yangu, japokuwa sikujua kisa kilichonikuta kilikuwa ni nini. Kumbukumbu zikaanza kurejea. Nikakumbuka sherehe niliyokuwa nimefanya pamoja na wanachuo wenzangu. Hicho ndicho nilichokuwa nakumbuka. Niliinua uso wangu nikamtambua mama. Mama, kwa nini niko hapa? Na ni hospitali gani hii? Mama alinitazama akadondosha chozi. Mwanangu, Mungu yu mwema. Akiwa ananifuta machozi kwa mara sauti iliamua. Mama, unatakiwa umpe hewa, sio kumsogelea hivyo. Naam, ilikuwa ni sauti ya daktari. Nililazwa pale hospitali huku miguu yangu ikiwa imewekewa chuma. Kazi yangu ikiwa ni kulala tu, nikiwa siwezi kutembea. Nilikumbuka simu yangu. Niliambiwa kuwa ipo nitapewa pindi nitakapopata nafuu. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa na simu tena. Kumbe ilikuwa tayari imeshachukuliwa. Mpenzi msikilizaji, mshukuru Mungu, maana ndiyo mtendaji wa yote. Nikwambie tu, usiringe wala kujiona bora kuliko. Kumbuka waweza kuwa bora leo na kesho ukawa si bora. Tunatembea kwa neema ya Mungu tu. Napokusimulia haya ninapata uchungu, lakini hakuna namna. Baada ya siku 6 kupita, tulipewa ridhaa ya kutoka hospitali kwenda sehemu ya utulivu. Ndipo nikajua kumbe sikuwa mwenyewe, bali nilikuwa na wenzangu. Oh, niliwaonea huruma licha ya mimi kuwa na majeraha. Kumbe wao walikuwa wameumia zaidi yangu. Nilipowaona ilibidi niwaulize kaka. Nilipowaona ilibidi nimuulize kaka yangu ambaye aliambatana na mama kuja kuniona. Kaka alianza kukohoa kisha akatoa pumzi kubwa. Dada Joyce, ajali. Wakati mnatoka chuoni kuelekea chuoni, wakati mnatoka chuoni ambako mlikuwa mkifanya sherehe mkiwa kwenye bajaji, Mligongana na gari lilokuwa linatoka hospitali. Hakika Mungu ni mwema, bado mnapumua, maana wenzenu watatu mliokuwa nao kwenye bajaji wamezikwa juzi Jumanne. Kaka, maisha ni fumbo na Mungu ni mwema sana. Sikutaka kuwajua waliokuwa wametangulia mbele za haki, maana ningeliwajua laiti ingeniandalia maisha magumu kisaikolojia. Maana mama alipotustukia katika mazungumzo yangu na kaka, alimnyoshea kidole, lakini kaka naye hakuweza kufunga mdomo wake. Mama, shida ni nini? Mama hakumjibu kaka yangu. Hali ile ya kujibizana kwao ilinipa tabasamu la moyo, huku nikijaribu kutengeneza sura ya furaha. Gari ya kubeba wagonjwa ilifika pale hospitalini, tukapakizwa mpaka eneo lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya kuweka miili yetu sawa. Huko mimi nilianza kufanya mazoezi ya kutembea kwa miguu ya bandia. Ama kweli hujafa hujaumbika, wala usitukane mamba hujavuka mto. Sikuwahi kuwaza kutumia miguu ya bandia. Sasa waziwazi nilishuhudia nikitumia. Nililia sana, lakini nilimshukuru Mungu kwa kuwa alikuwa ameniacha kuwa hai. Kweli marafiki wanachuo walifika kuja kutujulia hali. Wengi walikuwa wale tuliokuwa nao kwenye sherehe. Tulifarijika sana kuwaona wakija kwa wingi kutujulia hali. Mpenzi msikilizaji, ajali inatukuta ilikuwa imebakia mwezi mmoja kuanza mitihani wa chuo. Wanafunzi wenzetu hawakuja bure, wengi walibeba vitu na pesa kadhaa kwa ajili ya kutusaidia. Tuliwashukuru sana, ila walitutia moyo kuwa Mungu asimame nasi muda wa mitihani ya mwisho, yani university examination, na sisi tulione kuwa ni jambo la hekima kwetu tukiungana nao katika kufanya mitihani iliyokuwa imebakia. Ndipo nilijitazama miguu yangu nikaona ni muda mfupi tu kupona. Ama kweli ukubwa wa kichwa si wingi wa nywele, na kweli niliona ni tatizo dogo, kumbe lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, ndipo hata wanafunzi waliokuwa wanakuja kutujulia hali nao pia walizidi kupungua. Nilipokuwa nawapigia simu kupitia simu ya mama, walidai tayari mambo yamekaza, wanajiandaa na mitihani wa mwisho. Hata Furaha na Baraka ambazo walikuwa wanakuja kila siku, walikuwa wanakuja kila siku baada ya siku 5, wakati huo hakuja tena. Baraka na Furaha ambao walikuwa wanakuja kila baada ya siku 5, wakati huu nao hawakuja. Maisha yangu yalibadilika, nilikuwa mpweke sana, hali iliyonipelekea kukonda, nikawa wa mawazo rukuki. Mawazo huku nikiwaza wenzangu wao wakimaliza mwaka wa tatu, huku sisi tukiumaliza tukiwa kitandani. Mama alinihimiza nisikate tamaa, kusoma kupo tu, bora nirejeshe uhai wa afya yangu. Hali haikuwa mbali kwangu tu, hata ndugu zangu waliumia sana, maana muda mwingi walilala, hali iliyopelekea kuharibu miili yao. Swala hilo lilipelekea kununua godoro lingine la kulalia, maana walilokuwa wanalilalia lilionekana kuharibu miili yao. Hatimaye siku chache zilizokuwa zimebaki kabla ya kumaliza mitihani, nilijua watakuja kutuaga. La hasha, hakuna aliyekuja hata kutuona. Machozi yalinidondoka nilipowaona wanafunzi wakibeba mabegi kwa ajili ya kuondoka chuoni pale. Ninamshukuru Mungu na ushukuru uongozi wa chuo, serikali ya wanafunzi, uongozi wa dini, wazazi, wanafunzi na walezi wote kutujali sisi manusura na kutuombea pia katika ajali iliyotokea. Nilipofahamu kuwa wanafunzi waliofariki Tulikuwa tunakaa chumba kimoja. Nililia sana japo jani likidondoka haliwezi kurudi kamwe. Nimepata shida sana kusimulia simulizi yangu. Mimi ni Joyce msimuliaji na mtunzi ni John Donatus. Waweza kumpata kwa namba ya simu ya 0757065155 au kwa namba ya WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook na YouTube. Usisahau kusubscribe na kushare. Simulizi hii ya Maisha ni Fumbo imekujia kwa msaada wa Ima Graphics. Huyu ni designer mkubwa, waweza kumpata kwa namba yake ya simu ya mkononi ya 0622 1813 mwisho 49.